Mheshimiwa Juma Hamad Omar atafuatana na Mheshimiwa Josephat Sikampa Kandege. Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa fursa hii adhimu. Mheshimiwa Spika, wewe umekuwa ni Mheshimiwa Spika wa viwango, na siku zote nakuwa ninakwambia katika house hii, katika nyumba hii, wewe ni dictionary wa kanuni za bunge. Ni kwa sababu ya uzoefu huo ulionao ndio maana Umoja wa Mabunge Duniani wakakuteua kama rais wao. Chonde chonde, wananchi wa Uyole, tunakuombeni kwa heshima na taadhima, muturejeshee spika huyu au muturejeshee mbunge huyu ili tuweze kumpa tena uspika na inshallah aendelee tena na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana waziri na pacha wake na naibu waziri. Mimi nilibahatika kufanya kazi naibu waziri katika kipindi cha Mzee Ruksa na nilitumia miaka 7 niko pale kutoka 1985 mpaka 1992. Nimefanya kazi na mawaziri watatu wa fedha. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Mheshimiwa Cleopa David Msuya, ambao kwa heshima zote amezikwa hivi karibuni na wananchi wake wa Mwanga na serikali. Lakini la pili, yeye alikuwa ni mbunge wa Mwanga. Lakini wa pili alikuwa Mheshimiwa Stephen Kibona, aliokuwa wa mbunge wa Ileje. Yeye kwa kweli Mungu amjalie mahala pema peponi. Alifariki wakati yuko anaitetea Tanzania katika mikutano ya fedha ya World Bank na IMF. Tukapokea maiti hapa. Lakini watatu nilifanya kazi na marehemu Profesa Kighoma Malima. Kwa hivyo nina uzoefu sana wa kufanya kazi katika wizara hii kama naibu. Nafikiri kama kuna manaibu waziri the longest serving ni mie, hakuna mwingine. Na baada ya hapo nilipata nafasi nyingine. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba siku zote mawaziri wa fedha na wataalamu wao wanakuwa very conservative. Yaani wanakuwa ni watu si roho mbaya, lakini ni watu wana misimamo yao. Akishashika msimamo huwezi kumpinda. Tofauti na Waziri Mwigulu na Mheshimiwa naibu waziri wake. Waziri Mwigulu tumeona ni daktari, unampinda, unamshauri, anashaurika. Nafikiri kama sikosei, 80% ya mapendekezo ya finance bill ya sheria ya fedha ya mwaka 24-25 aliyachukua, na ndio manake tumekwenda vizuri sana, tumekwenda vizuri sana. Nawaomba jamani, na naomba chonde chonde wananchi wa Singida Mashariki na wananchi wa Kojani kule Pemba wachague tena mawaziri hawa ili waweze kuwa wabunge, na inshallah pengine Mwenyezi Mungu atawajalia tena kuwa waziri na naibu waziri. Lakini napenda pia kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais na kumpongeza kwa kuwa na uono wa kuwachagua hawa watu wawili, lakini na yeye pia kwa kuwa na uono mkubwa, maana hawa ni washauri wake, lakini ultimately yeye ndiye anayekata shauri. Kila mbunge katika hapa ni shahidi katika jimbo lake ya jinsi ya landmarks, landmark manake ya jinsi ya mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais. Ukienda kule Singida Mashariki yapo, ukija Pemba Ole yapo, Iramba Mashariki samahani, Magharibi, Singida Magharibi, ukenda kule sijui Iramba yapo, ukenda Ole yapo, ukenda Kojani yapo, ukenda kwa rafiki yangu hapa Ali Kisinge yapo jimboni kwake. Kwa hiyo kila mbunge hapa ni shahidi wa matokeo ya maendeleo aliyoleta Mheshimiwa Rais. Nasema Mungu amjalie miaka 5 tena, na inshallah basi aendelee na pesi hii na spidi hii ili nchi hii iwe kabisa ni nchi ambayo imepiga hatua sana kimaendeleo. Baada ya kusema hayo, Mimi nataka nizungumze mambo mawili. Moja, suala la pension ambayo inalipa wizara hii. Mheshimiwa Spika, kuna kipindi kile cha awamu ya kwanza alichotawala baba yetu hayati Mwalimu Nyerere. Kuna kipindi cha awamu ya pili alichotawala Mzee Ruksa. Kipindi hichi mishahara ilikuwa ni midogo sana. Mimi nakumbuka nikiwa naibu waziri mwaka 87 kama sikosei, nilileta azimio hapa la kupandisha mshahara wa rais. Maana wakati huo ilikuwa mshahara wa rais unazungumzwa hapa bungeni na unapandishwa hapa. Nakumbuka tukampandisha Mzee Ruksa mshahara wake. Sasa sikizeni uzuri hapa. Tukampandisha Mzee Ruksa mshahara wake kutoka nafikiri 30,000 mpaka ikafika 50,000. Sisi tuliokuwa wengine huku mishahara yetu ilikuwa 20, 20,000, 30,000. Na pensheni ya mwisho au ile pensheni ya kila mwezi wakati huo inategemea na mshahara wa mwisho. Sasa kama mshahara wa mwisho ni mdogo, ina maana pia pensheni yako ya kila mwezi inakuwa ndogo. Sasa kilichotokea baada ya kustaafu Mheshimiwa wa rais wetu wa awamu ya pili, akaja Mheshimiwa Mkapa, ikaanza kupanda mishahara ya wafanyakazi. Leo hii wale watu waliofanya kazi katika awamu hizo mbili, awamu ya kwanza na awamu ya pili, huwezi kuamini pensheni yao wanaochukua kila mwezi ni chini ya kima cha chini. Sijui kama inaeleweka hapo. Ni chini ya kima. Mimi ni mmoja wapo, nakwenda nikichukua pension ya kila mwezi, sitaki kusema hapa, lakini ni chini ya kima cha chini, napata shilingi 140,000. Ndio napata shilingi 140,000. Kuna wanajeshi wengine huko makana waliopigana vita wanapata chini ya shilingi 120,000. Sasa mtu anayetoka Makunduchi akaja kuchukua pension ya 120,000, nadhani hiyo ni nauli yake tu. Lakini mawaziri waliostaafu hivi karibuni baada ya kuingia, baada ya kipindi cha Mheshimiwa Rais Mkapa wanapata. Sasa nalo shauru hapa, nalo shauru, nadhani najua mnaifanyia kazi huko, lakini nalo shauru, nchi nyingine pension wana index as per cost of living. Hali ya maisha inapobadilika na inflation inapobadilika, pension wanairekebisha. Kwa vyovyote isiwe chini ya kima cha chini. Huyu mzee, huyu mwanajeshi aliyofanya kazi katika hali ya spirit, in the spirit of perfection and dedication, katika hali ya kutekeleza mambo yake kwa uadilifu na kwa ukamilifu, mmempa pensheni hiyo. Jamani, tufike mahala hili tulirekebishe. Lakini la pili nitakalochangia ni suala la deni. Kwanza nashukuru sana kwamba deni letu ni himilivu. Tuna uwezo sasa wa kulipa deni la nje na deni la ndani, hatuna wasiwasi. Na kwa nini tulikopa? Tulikopa kwa sababu ni wazi kwamba idadi ya watu inaongezeka katika nchi. Tunazungumzia 60 milioni. Nafikiri katika mwaka 2050 tutakuwa karibu 100 milioni, katika karibu 100 milioni. Kwa hivyo mahitaji yanaongezeka. Mahitaji ya kujenga miundombinu yanaongezeka, mahitaji ya mahospitali, mahitaji ya shule, mahitaji ya kila leo yanaongezeka. Kwa hivyo lazima tukope, haina matatizo. Lakini msishangae kwamba sisi tunakopa kidogo na deni letu ni himilivu kuliko nchi nyingine hizo tunazoita nchi za matajiri. Mimi nina mifano hapa. Kwa mfano, Japani ni nchi ya viwanda, lakini ukichukua uwiano wa deni na pato la taifa, uwiano wa deni na pato la taifa, Japani unazungumza asilimia 266.2. Marekani uwiano wa deni na pato la taifa unazungumzia asilimia 107.6. Inafuatia Ufaransa asilimia 115.7. Sasa kwa maana sisi kukopa, tumekopa kidogo sana ukija katika uhusiano huu. Katika kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ni moja katika nchi ambayo haikukopa sana ukilinganisha wenzetu. Na uwiano wetu wa deni wa deni vis-a-vis pato la taifa ni asilimia kama sikosei 39. Sasa hiyo ni kidogo sana. Na katika yale makundi, maana hawa wanaokopa madeni unaweza ukaweka makundi manne.
Moja ya kundi lenye lililokuwa halina mzigo mkubwa ni nchi peke yake Botswana, lakini ya pili ni nchi ambazo kwa ina uweno ina mzigo hafifu wa deni. Hii ni pamoja na Tanzania. Lakini ya tatu ni nchi zenye deni kubwa, lina mzigo mkubwa, deni kubwa kidogo. Hii ziko nchi kama 16. Lakini kuna nchi ambayo kwa imedhoofu hali, yaani ile deni tena limefika mahala limewaelemea mpaka linawaumiza, mpaka wale wanaokopesha wanafika mahala wanasema mamlaka ya kukusanya kodi wa sisi na sisi tuiendeshe sisi ili tupate kukata deni letu. Ziko nchi za namna hiyo. Mimi sitaki kutaja hapa kwa sababu ni nchi ambazo ni jirani zetu. Kwa mfano nitataja kidogo, kwa mfano Malawi, Zambia, Zimbabwe, hizo ni nchi zenye mzigo mkubwa sana, sisi hatumo katika hao. Nasema kwa hivyo bado deni letu ni himilivu na kwamba tumekopa kwa ajili ya mahitaji yetu na pamoja na kuongeza uchumi wetu. Sasa nasema hilo ni jambo la busara. Baada ya kusema hayo, nataka nichukue nafasi hii kuiunga mkono hotuba ya waziri wa fedha, na lakini waziri wa fedha asingefika mahala hapa kama si msaada mkubwa au kama si maono makubwa ya Mheshimiwa mtukufu Rais. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.